Evangelist Lucy Wangunjiri mena Bishop Ben nĩmarũgamĩte ithenya-inĩ rĩa rũrĩrĩ na kũhoya Governor George Natembeya mũhera. Marahoya mũhera on behalf of Agĩkũyũ othe nĩũndũ wa mĩario mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa araririe mũthenya ũngĩ mathiko-inĩ ma mami wa Wetangula. Mĩario ĩyo ya Kimani wa Ichung'wa nĩĩrehete maũndũ maingĩ mũno na rĩu maroranĩtie igoti-inĩ. Natembeya aratũmĩire Ichung'wa marũa through mawakiri make aramwĩra a apologize mũingĩ-inĩ, kwaga ũguo macemanie igoti-inĩ. Kimani aramwĩrire hatirĩ mũhera arahoya, angĩkorwo nĩ mũndũrũme kamiri macemanie igoti-inĩ, ndaragũagũa we e ready. Ũmũthĩ Bishop Ben athire nginya obici-inĩ ya Natembeya macemania na marangia. Nake Evangelist Lucy Wangunjiri augire Natembeya nĩ mũndũ wa bata mũno, anarũgama nake na wĩra wa Ngai na on behalf of rũrĩrĩ etĩkĩre tu atuohere.
I apologize for what I heard a Kikuyu man say on radio, in media. And he told you, shame on you. And we are all repenting. But because you are a politician, you know that one didn't get to your heart. It only got into your mind kidogo. I repent, being a woman of God from Kikuyu land. I repent in the name of Jesus. I repent. Tukiwa na Reverend Bishop Ben, we repent. To repent hiyo kitu. Tumerepent. We honor you from what you did in Mombasa. Through our days, I've been in the media for 25 years. And I've never compromised. I've walked in humility, in the fear of God, in integrity. And I've never compromised. And I know you. So on behalf of us all and those who had, we apologize. You are going far. Blessed and favored is you. And thank you for honoring my daddy. As I come to sit, because my time is over. Nimetumwa na mume wangu na salamu. I didn't know I'll get up.
Ĩno nĩyo video ya Kimani wa Ichung'wa ĩrĩa ĩrehete maũndũ maingĩ.
I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamwache Ruto wasimuache?
Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.